Yeza, ebana ni aje maniga kokote ambako tunasikilizana. I hope you good na uko poa kabisa. Sasa Vanny Boy bwana, tunaona kwamba anazidi kutuonesha kwamba yeye ni boss sasa hivi, yeye ni CEO, yeye ndo Vanny Boy, hakuna mwingine. Akijiita chui basi huwa anamaanisha, sio unajiita chui afu mwisho wa siku kumbe ni swala. Sasa bwana, leo kwenye pita pita zangu na pirika mingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na moja video clip ambayo Vanny Boy au RAYVANNY, msanii kutokea pale WCB, aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram, eneo ama sehemu ya nyumba yake ambayo ameweza kuidondosha. Kama unavyoona hiyo video clip, hiyo ni moja ya fence ambayo ipo kwenye nyumba hiyo. Huo ni ukuta wa fence. Pata picha sasa kama ukuta wa fence uko hivyo, huo mjengo wenyewe ukoje? Na huo unaoona sasa hivi ndio mjengo wa Vanny Boy ambao ameweza kudondosha, lakini hajatuambia kwamba ni kipande gani ambacho mjengo huu unapatikana na vitu kama hizo. So Vanny alivyoweza kuipost hiyo video clip aliambatanisha na maneno, aliandika hivi: Vanny Boy, ujenzi ukifikia hapa raha sana. Afa akasema eti tupaiteje hapa? Chui Maso Mission Hollywood au Vanville. Sasa baada tujafahamu kwamba huu mjengo tutauhitaji, kwa sababu Chui mwenyewe alituambia kwamba tupahitaji. Hem, tuitazame kwanza hii video clip ya Chui alipokuwa akiutambulisha huo mjengo wake mpya. Sasa hiyo ndo video ya mjengo wa RAYVANNY kwa sasa hivi, na kama unavyoona kwamba mjengo unaonekana huko Bulbul, mjengo ni una matashtiti kama yote. Kama unavyoona ni moja la jengo kubwa sana. Sasa baada ya kuposti nikaona kuna wanazengo pia wakapita hapa kucomment na kutoa comment zao. Wa kwanza ni alikuwa Romy Jones, huyu ni DJ wa Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba ni bosi wa RAYVANNY. Romy Jones alipita pale akaandika, jamani muishi na Paula hapo, afu akaweka kimoji kama kimoji fulani hivi cha ushambenga. Akapita pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz, akapita naye pia pale akatoa comment yake akasema, hongera sana dogo, jengo lako balaa, nitakuja kuogelea siku tukilizindua. Nikamwona pia RAYVANNY aliweza kureply hiyo comment ya Esma akasema dadake Chui, afu akaweka vimoji vya moto. Pia Baba Levo, huyu mwenyewe anajiita Chawa Promax, Chawa wa Diamond Platnumz, alipita pale na kucomment, alisema hivi, Baba Levo alicomment hivi, niliwaambia zipo tatu wakabisha, afu akaweka vimoji vya kucheka. Queen Darlin pia nilimuona pia amepita akaweka vimoji vya kucheka, afu akamtagi Romy Jones kwa kile ambacho Romy Jones alicomment akisema kwamba jamani muishi na Paula hapa. Kwa hiyo Queen Darlin alicheka, alicomment kwa kutuma vimoji vya kucheka, alafu akamtagi Romy Jones kwa kile ambacho amecomment. Juma Jux pia naye alipita pale akanyosha mikono juu, ina maana kwamba anampa salute na amesalenda kwa huo mjengo wa Vanny Boy. Mara ni wengi sana ambao wameweza kucomment kama DJ Choka, Sky Tanzania nimemuona pale amepita, Bongo Trending, watu ni wengi, Zest Sound, watu ni wengi sana. Enos B pia naye amepita pale akaandika Vanville, ina maana Enos anatamani huu mjengo uitwe Vanville. Kwa hiyo mara ni wengi sana ambao wameweza kucomment kwenye hiyo posti ambayo RAYVANNY aliweza kuposti mjengo wake na kuambatanisha na hiyo caption kusema kwamba ujenzi ukifikia hapa raha sana, eti tupaiteje. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza, hebu kwa kuitazama hiyo video clip ambayo RAYVANNY ameweza kutupostia kwenye Instagram yake, unahisi huu mjengo wake tuupe jina gani katika haya majina matatu ambayo yeye ameweza kuyatag kwamba Chui Mission, Hollywood au Vanville? Sasa ni tutumie jina gani katika hayo majina matatu? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend sana on the world na sehemu mbalimbali. On the MRC, I'm got the name Vida Mswahili, Vida Mswazi kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow kupata zile updates zote kutokea hapa hapo. Sasa unaambiwaje?
Majani ni chai na sukari ni mua. Good day.